Kampuni ya Safaricom imetangaza kupunguza ada za miamala ya biashara kupitia M-Pesa kwa hadi asilimia 50. Hatua inayolenga kupunguza gharama za kufanya biashara na kuhamasisha matumizi ya malipo ya kidijitali. Viwango vipya vya ada vimeanzia kutumika kuanzia Agosti tarehe 1 mwaka wa 2026, huku mabadiliko ya huduma ya Lipa na M-Pesa Buy Goods yakianza kutekelezwa kuanzia Agosti tarehe 7 mwaka wa 2026. Chini ya viwango vipya vya pochi la biashara, wateja wanaolipa hadi shilingi 200 kwenye pochi la biashara hawatatozwa ada yoyote ya muamala. Malipo ya kati ya shilingi 201 hadi shilingi 500 yatatozwa shilingi 7. Shilingi 501 hadi 1000 zitatozwa shilingi 13. Shilingi 1001 hadi shilingi 1500 zitatozwa shilingi 23. Shilingi 1501 hadi 2500 zitatozwa shilingi 33, huku miamala ya kati ya shilingi 2501 hadi 250,000 ikitozwa ada ya shilingi 50. Viwango hivi vitatumika hadi Oktoba tarehe 31 mwaka wa 2026. Safaricom pia imeongeza kiwango cha miamala isiyotozwa ada kupitia huduma ya Lipa na M-Pesa Buy Goods kuanzia Agosti tarehe 7 mwaka wa 2026. Biashara zitapokea malipo ya hadi shilingi 500 bila ada yoyote kutoka kiwango cha awali cha shilingi 200. Miamala ya kati ya shilingi 501 hadi 36,363 itatozwa ada ya asilimia 0.55, huku miamala inayozidi shilingi 36,363 ikitozwa kiwango cha juu cha shilingi 200 pekee. Aidha, wafanyabiashara wanaohamisha fedha kutoka business till kwenda kwenye akaunti za binafsi za M-Pesa watanufaika na punguzo la hadi asilimia 50 ya ada za uhamisho. Kwa mfano, ada ya kutuma shilingi 500 imepunguzwa kutoka shilingi 7 hadi shilingi 4. Kutuma shilingi 1000 imepunguzwa kutoka shilingi 13 hadi shilingi 7. Kutuma shilingi 2500 imepunguzwa kutoka shilingi 33 hadi shilingi 17, na kutuma kuanzia shilingi 5000 imepunguzwa kutoka shilingi 57 hadi shilingi 29, huku ada ya 10,000 imepunguzwa kutoka shilingi 90 hadi shilingi 45, huku uhamisho wa kati ya shilingi 45,000 na 250,000 ukitozwa shilingi 54 badala ya shilingi 108. Ada za kuhamisha fedha kutoka business till kwenda kwenye akaunti za paybill pia zimepunguzwa. Wafanyabiashara sasa watalipa shilingi 3 badala ya shilingi 5 kwa uhamisho wa shilingi 500, shilingi 5 badala ya shilingi 10 kwa shilingi 1000, shilingi 10 badala ya shilingi 20 kwa shilingi 2500, shilingi 17 badala ya shilingi 34 kwa shilingi 5000, shilingi 24 badala ya shilingi 48 kwa shilingi 10,000 na shilingi 54 badala ya shilingi 108 kwa miamala ya kati ya shilingi 45,000 na 250,000. Mabadiliko haya yanatarajiwa kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara, kusaidia wafanyabiashara wadogo na wa kati na kuhamasisha matumizi makubwa ya M-Pesa kama njia kuu ya kufanya malipo ya kidijitali nchini. KE Frontier News itazidi kukuletea mengi yatakayokuwa yamejiri.